Vitu gani vifanyike ili kudumisha amani? Katika mambo ya msingi ambayo mwanadamu anatakiwa kuyazingatia katika maisha yake ni kuhakikisha anatanguliza maslahi ya amani mbele kuliko kitu kingine chochote. Na nchi yoyote ili iweze kupata faida na manufaa lazima itangulize maslahi ya amani. Amani ndiyo chanzo kikuu cha maendeleo kwa taifa lolote lile. Sasa tunataka kujitafakarisha ama kujiuliza, ni vitu gani vifanyike ili amani iendelee kuwepo kwenye taifa lolote lile, iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni Palestina, iwe ni wapi. Ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike? Jambo la msingi la kwanza, kila nchi ina misingi yake. Lakini twende katika yale ambayo tuliojifunza sisi tangia tuko shule za misingi, tulikuwa tunajifundisha kitu kinachoitwa misingi ya utawala bora. Misingi ya utawala bora tukipitia kwenye rejea inakwambia jambo la kwanza la kuzingatia ili kudumisha amani eneo lolote, kuanzia unapoishi, yani kila sehemu ambako kunaishi wanadamu kunahitajika mambo hayo. Kwa maana jambo la kwanza ni kuzingatia misingi ya utawala bora, ambao misingi hii ya utawala bora, jambo la kwanza tunasema ni demokrasi. Jambo la pili tunasema ni utawala wa sheria. Lakini jambo la tatu tunasema haki na usawa. Lakini haitoshi, jambo la nne ni ushirikishwaji. Lakini pia jambo la tano uwajibikaji, jambo la sita uwazi, jambo la saba ufanisi wa tija, na jambo la nane ni uadilifu na uaminifu. Kumbe tukiwa tunaishi ndani ya misingi ya utawala bora tutaipata amani. Lakini tukiwa tunaishi ndani ya misingi ya utawala bora tutapata watu ambao ni waaminifu, wawe ni viongozi au wawe ni wananchi wa kawaida. Bado tutakuwa tuna safu ambayo itatuletea natija ya kuwa na maisha ya amani. Kwa nini nasisitiza kuendelea kuishi ndani ya misingi ya utawala bora? Leo hii ukivunja msingi mmoja wa utawala bora, basi amini kwamba hali ya usalama itakuwa ni ndogo katika eneo ambalo unalotawala ama unaloliongoza. Msingi wa kwanza, demokrasi. Demokrasi hatuzungumzii tu kuhusiana na vyama vya siasa. Tunaposema demokrasi ni wigo mpana kuthamini na kutambua michango ya wengine. Sijui tunaelewana hapo vizuri? Ndiyo maana ndogo tu ya demokrasi, kwamba wengi wakitaka wape. Sisi tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo msingi huu wa kwanza ukikosekana, lazima misingi mingine saba iliyobakia itaporomoka. Lakini ukija kwenye msingi wa pili wa utawala wa sheria, lazima na ni wajibu kila raia kutambua haki na wajibu wake katika taifa analoishi. Na huu ndio msingi. Ujue kwamba kumbe nikitukana natakiwa nihukumiwe kwa kifungu 1, 2, 3. Na ndio maana wanasema kutokujua sheria hakukusababishi wewe uonekane kwamba umefanya bahati mbaya, si ndio jamani? Kwa hiyo unakuta huu ni msingi wa pili ambao unatakiwa katika taifa lolote kuzingatiwa, ambao ndio msingi wa maisha yetu wanadamu wote ambao tuko huru. Lakini huu msingi wa tatu anasema haki na usawa. Yaani tuweze kuona ni kwa namna gani matumizi ya haki yanavyotambulishwa kwenye jamii zetu, lakini ni kwa namna gani matumizi ya usawa yanavyotumika katika jamii zetu. Kwa hiyo tukizingatia haki na usawa, kila mtu atakaa sehemu ambayo anayostahiki, si ndio maana yake? Ukija kwenye pointi yetu ya nne ama msingi wa nne, ushirikishwaji. Leo hii ukiona baadhi ya watumishi wetu wa serikali wamekuwa sio waaminifu, ni wabadilifu, ni kwa sababu hawana kitu hiki kinachoitwa msingi wa utawala bora, haswa katika kipengele hiki cha nne cha ushirikishwaji. Yaani jambo linalohusu maendeleo lazima uwashirikishe watu ambao unaowaongoza. Ndio maana ya ushirikishwaji. Maamuzi yoyote yanayohusiana na fedha za wananchi lazima uwashirikishe wahusika wa fedha hizo, kwa sababu kuna vitu tunaita kuna kamati, lakini kuna wajumbe wa kamati, lakini vile vile kuna wenyewe wale wananchi. Kwa mfano nachukulia tuko hapa Kideleko Sekondari, labda tumekubaliana wazazi wachange, kila mzazi achangie shilingi 10,000. Lakini kwenye matumizi tukakaa tu mimi na mwalimu mkuu tukaamua kufanya matumizi bila kuwashirikisha wazazi. Hizo hela zitakuwa zimetumika vibaya au vizuri?
Kwa hiyo ndio maana ya ushirikishwaji. Kwa maana ili tuepuke ubadilifu katika nafasi zetu za uongozi, lazima tuhakikishe neno ushirikishwaji linatumika ipasavyo. Na wewe mwananchi ambaye unashirikishwa, basi tunaita kushiriki. Baada ya kushirikishwa na wewe lazima ushiriki. Kwa hiyo kuna ushirikishwaji na ushiriki. Umeona hapo eh? Kwa hiyo katika pointi hizi 8 za misingi ya utawala bora, nasisitiza kwamba pointi moja ikipotea, yani ikishindwa kufanyiwa kazi, lazima pointi nyingine zote zitashindwa kufanya kazi. Ukija kwenye pointi hii ya 4, uwajibikaji. Ni wajibu wa kila mwanadamu ambaye ana akili timamu na ana uwezo wa kufanya kazi, anatakiwa afanye kazi. Ndiyo misingi 8 ya utawala bora ambayo tumeisoma tangia shule za misingi. Kwa nini tunasema uwajibikaji? Tunataka kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Tumesema mwanafunzi awajibike kwa ajili ya kusoma, basi anatakiwa asome. Tutashangaa tukimkuta anacheza kiduku. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kila mtu anao wajibu. Tumekuchagua wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lazima utuonyeshe kwa namna gani unawajibika. Kwanza wewe mwenyewe uwe na shughuli yako ya kukuingizia kipato katika maisha yako kabla ya kutegemea ofisi. Lakini pia lazima shughuli za serikali ziende kupitia wewe unavyowajibika. Kwa hiyo utakuta katika ile misingi yetu 8 ambayo tumejifunza hapa ama tumejikumbusha kwamba neno uwajibikaji ni sehemu ya kila mwanadamu mwenye akili timamu. Uzingatie hapa, mwenye akili timamu na ana uwezo wa kufanya kazi. Kuna mwingine ana akili timamu lakini hana uwezo wa kufanya kazi. Uongo kweli? Kwa mfano tuna wenzetu wa mahitaji maalum. Haya, inawezekana ana akili timamu lakini ni mlemavu kiasi ambacho hawezi kufanya kazi. Kwa mfano unataka umtume mtu akalime wakati hana mikono, anaweza akalima? Sasa hii ni natija muhimu ambayo tuishike. Lakini ya sita, uwazi. Narudia tena pale pale, ukiona baadhi ya viongozi wetu au baadhi ya wananchi wanashiriki mambo ya ubadilifu wa mali za umma, sio wawazi, hususan katika mambo yanayohusu kuwashirikisha wananchi. Kwa hiyo ili tuwe na amani ya kudumu katika taifa lolote, lazima neno uwazi lifanye kazi. Tusiwe watu wa usili usili. Tukiwa wasili hatuwezi kufanikiwa. Tukiwa wasili mafanikio yetu nani atayaona? Na ndio maana leo hii unaona kama kwenye taifa letu, kwenye sekta, kwenye swala hili la uwazi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anapambana kwa namna gani ya kuipambanua nchi, kwa namna gani ya kuitangaza nchi kwamba nchi hata kama nchi inakopa, lakini je, nchi hii ina rasilimali yoyote? Si tunaelewana vizuri? Hii inatuongezea uaminifu baina yetu na nchi za nje, kuonyesha kwamba Watanzania hawa hata kama tunawakopesha labda pesa kiasi kadhaa, lakini wanakopesheka. Kwa nini? Wana hiki, wana hiki, wana hiki. Na hii ndiyo maana ndogo kabisa ambayo kwa kweli sisi wenyewe tunajifunza nayo ya hii fursa ya Royal Tour. Royal Tour inatuonyesha kwamba kumbe sisi tunazo rasilimali nyingi sana. Ni kazi yetu kujua thamani ya hizi mali zetu tulizokuwa nazo, na ni kazi yetu kujua kwa namna gani tuzilinde na kuzitunza. Kwa hiyo hii ni pointi ya sita ya uwazi, kwamba kiongozi yoyote unahitaji kuwa muwazi kwa unaowaongoza, na huu ndio msingi miongoni mwa misingi ya utawala bora. Lakini unakuja pointi yetu hii ya saba, ufanisi wa tija. Kazi yako sawa, unafanya kazi vizuri, tumeona hapa kuna uwajibikaji. Je, kazi yako sasa ina ufanisi wa tija? Yaani kazi yako inaweza ikamtamanisha mtu mwingine ambaye hana kazi akavutiwa na hiyo kazi yako, lakini ina uwezo wa kumtamanisha mwingine. Kwa mfano, sisi ambao tuko sekondari tunasomaje kwa bidii kuwatamanisha walioko shule za msingi kutamani kuja sekondari? Sisi tunaelewana? Kwa mfano, mnaonekana mko very smart, mmependeza, mmevaa na tai zenu, lakini mmevaa na hijabu zenu ziko safi, utafikiri hapa kuna maji ya mvua masaa yote. Hii ni kwa namna ambavyo mnafanya kazi yenu ya kujisomea kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo ule ufanisi wa tija ndio utakaofanya thamani ya kazi unayoifanya ionekane. Sijui tunasikilizana vizuri hapo? Lakini pointi ya 8 ambayo ndio ya mwisho, ambayo hii pointi ya 8 ni kubwa mno, anasema uadilifu na uaminifu. Inawezekana ukawa ni mwadilifu lakini sio mwaminifu. Hapa sijui tunaelewana vizuri. Uadilifu na uaminifu. Sasa hapa hivi vitu hivi vinatembea viko viwili, japokuwa ni pointi moja. Uadilifu na uaminifu. Uadilifu ni upi? Uadilifu ni kuona kwamba sketi yani kwenye uadilifu hapa, maana kuna uadilifu, tuelewane vizuri. Uadilifu ni sketi umeipata, kwa kufanya uadilifu unampa binti.
Ndio uadilifu, si ndio inatakikana hapo kwamba sketi hii ni ya mwanamke, natakiwa nimpe mwanamke, lakini hii suruale ni ya mwanaume, natakiwa nimpe mwanaume. Lakini ukirudi kwenye pointi hiyo hiyo ya uadilifu, inarudi kwamba uadilifu, nimekupa pesa zangu milioni 5 uzilete kwa Mwalimu Karume hapa. Kupitia uadilifu huo, wewe unazileta pesa kama zilivyo. Ndio maana natija hapa inakuja uaminifu. Kwa uadilifu na uaminifu ni vitu ambavyo vinavutana nguvu. Inawezekana ukawa ni mwadilifu, unatenda haki, kwa maana mwizi labda pengine anatakiwa achapwe viboko 10, unachapa, lakini na wewe ni mbadilifu wa mali za umma. Kwa hiyo ni mwadilifu lakini sio mwaminifu. Kwa hiyo natija yetu kubwa ni hii kwamba uadilifu na uaminifu. Katika misingi 8 ya utawala bora ndiyo njia pekee itakayotufanya kwa taifa lolote duniani kuishi ndani ya amani. Tukikosa kipengele chochote ndani ya misingi hii ya utawala bora, hatuwezi kufanikiwa. Na hii ndio natija ambayo nimefanya siku ya leo tuzungumze kwamba je, vitu gani tuna uwezo wa kuvifanya kudumisha amani ya nchi yetu? Lakini ni vitu gani tuna uwezo wa kufanya kudumisha amani za wenzetu wa nchi nyingine? Kwa mfano, wenzetu wa Palestina mpaka leo hii tangia epo kulikoanzia vita baina yao na Waisraeli ni mpaka leo mapigano yanaendelea ya ndani kwa ndani. Ni vita baridi unaweza ukaiona, kwa sababu nchi nyingine hazizungumzi, zimenyamaza. Kama zinazungumza ni baadhi ya watu wachache ambao wanazungumza. Lakini ukienda ukiangalia historia pale maeneo yale, unakuta ni vita vya kudumu. Sasa ni kitu gani wafanye wale watu ili waweze kuishi na amani? Ni vitu hivi vya kutanguliza kwa wale watawala ambao wanaongoza katika yale mataifa. Kwanza wahakikishe kama hivyo misingi ya utawala bora inakaa mahali pake. Ndiyo njia pekee ya kufanya suluhu, ndio njia pekee ya kutangaza amani kwa nchi yoyote. Kwa hiyo kama tutasema sisi tunavunja demokrasia, tunasimamisha utawala wa sheria, ni sawa. Utawala wa sheria huwezi kuhukumu bila demokrasi, kwa sababu demokrasi ndio inakwenda kwenye utunzi wa sheria, si ndio maana yake? Bungeni pale wabunge wanakaa wanatunga sheria. Kwenye kutunga sheria si mpaka waafikiane, si ndio maana yake? Sio kwa sababu mbunge mmoja akasema basi wote waseme imepita hiyo. Mpaka washaulizane, alafu zinapigwa kura kwamba sheria hii ipite, sheria hii ipite, lakini sheria hii isipite, inasubirishwa. Ndiyo maana ya demokrasi. Utawala wa sheria tunaona lazima kila mtu atambue haki na wajibu wake kama Mtanzania, lakini kama raia huru katika taifa lake. Kwa hiyo natija yangu ya msingi ni namna ambavyo viongozi wetu, natija hii, viongozi wetu wa kada mbalimbali katika taifa letu la Tanzania, ili waweze kuendelea kuongoza vizuri, waweze kuishi na wale watu wanaowaongoza vizuri, lazima misingi ya utawala bora iheshimiwe. Lakini lazima misingi ya utawala bora itekelezwe kwa vitendo na isiwe kwa maneno tu. Tukisema demokrasi, tuseme demokrasi kwa maneno, lakini twende kwenye vitendo. Tukisema utawala wa sheria, lazima kila mtu awe na wajibu wa kusimamia utawala wa sheria, sheria ihakikishwe kwamba inafanya kazi. Si kwa sababu mimi labda pengine ni mtu wa kabila fulani, kabila letu tuko wengi sana, basi sheria kwangu haifanyi kazi, lakini kabila la Mwalimu Karume kwa sababu ni wachache, sheria inambana. Hapana, utawala wa sheria ni kuhakikisha kila aliyefanya kosa anahukumiwa kwa mujibu wa sheria. Sio tunaelewana vizuri? Sio nionavyo mimi kwa sababu ni kiongozi au ni mtawala ambaye naona nina mbavu ama nina nguvu nyingi. Hapana. Lakini lazima kila kiongozi azingatie haki na usawa. Ni wajibu wetu na sisi kama raia ambao tunaoongozwa tuzingatie haki na nini na usawa. Lakini pia lazima kiongozi na yule anayemuongoza wahakikishe ushirikishwaji katika mambo yote ya kijamii ambayo itakuwa ni natija ya kukuza maendeleo ya taifa letu hususan Tanzania. Lakini kila raia mwenye nguvu na uwezo wa kufanya kazi lazima ahakikishe anafanya kazi kwa juhudi na maarifa kuhakikisha kwamba anaiongezea nchi pato la taifa kufikia malengo ambayo kila kiongozi anawaza kufanya hivyo. Lakini pia lazima kila kiongozi na anayeongozwa atangulize misingi hii ya utawala bora, kwa maana awe muwazi. Kila kiongozi lazima awe muwazi katika engo yake ambayo anayoiongoza. Kuficha ficha baadaye kunaleta madhara. Lakini lingine tukawa tunasema kwamba kila kiongozi na anayewaongoza lazima wawe na ufanisi wa tija kwenye kazi ama shughuli za kimaendeleo. Na mwisho kwa kumaliza nikasema Viongozi na wanaoongozwa na hao viongozi lazima wawe na uadilifu na uaminifu katika shughuli zao zote zinazohusu maendeleo. Kwa hiyo natija yangu mimi, nini kifanyike ili kudumisha amani ya taifa lolote? Nasema misingi ya utawala bora inatutosha kuwa ni kiigizo katika maisha yetu yote ya kila siku. Na misingi hii hata Mungu ameisadikisha kwamba lazima tuwe wa kweli, lazima tuwe waaminifu na lazima tufanye kazi, na hata maandiko yanasema asiyefanya kazi. Kwa hiyo natija iko wazi kwamba natija hii ya misingi ya utawala bora inatosha kuwa miongoni mwa sababu kubwa ama mwa sababu kuu za kutufanya tuendelee kudumisha amani kupitia misingi hii. Lakini amani ndio msingi mkubwa ambao nimesema mwanzo ndio natija ya kukuza maendeleo ya taifa letu na mataifa mengine. Lakini amani hii ndio ufunguo wa kututambulisha sisi kwa Mungu tunayemwabudu. Huwezi ukafanya ibada kama huna amani. Nadhani wote tunalifahamu hilo. Lakini hata kwenye ndoa yako huwezi ukapata amani. Yaani huwezi ukawa na ndoa nzuri kama huna amani. Hata shuleni huwezi ukasoma kwa bidii na maarifa kama huna amani. Aje tu mtu from nowhere hapa akwambie wewe utaona wewe. Hata kama hamiliki hata kiwembe, bado utakuwa una hofu, sijui ataniroga, sijui atanifanyeje. Kwa hiyo bado tunasema chonde chonde, sisi ambao tunayo nafasi ya kuweza kuzungumza na watu, tuzungumze kuhamasisha amani ya taifa letu, amani ya maeneo yetu tunayoishi, na amani ya viongozi wetu, amani ya kwetu sisi wenyewe tunaoongozwa na viongozi wetu. Hii ndio natija ambayo mimi binafsi naomba kuiwasilisha kwenu, na niseme tu kwa uchache, asanteni kwa kunisikiliza.
Tunakushukuru kwa kutupa maelekezo, lakini tunaweza tukasema endapo NECTA kwa kidato cha pili na kidato cha nne wakatoa swali lolote kuhusiana na misingi ya upatikanaji wa amani, sidhani kama kuna mwanafunzi wa Kideleko sekondari atakosa. Niwakaribishe walimu. Madamu Amina atazungumza machache.
Nipo hapa kuchangia mada kwamba vitu gani vifanyike ili kudumisha amani. Amani sio kwamba tunaanzia eti nchini, nchi nzima. Hata hapa tulipo inabidi tudumishe amani. Kitu cha kwanza lazima tuwe na uongozi bora au utawala bora. Sio utawala wa mabavu au utawala ambao hauna usawa. Lazima tuwe na utawala bora wenye usawa ili kuleta amani. Kiongozi akilegalega au akishindwa kucontrol raia wake, lazima kutatokea na vurugu au uvunjifu wa amani utakuwepo. Kitu kingine, kuwepo kwa uwajibikaji. Unaona? Kama kiongozi kakupangia jukumu lako, lazima uwajibike. Usipowajibika, hatua zinaweza zikafanyika ambazo si rafiki, kwa hiyo amani itafanya nini? Itavurugika. Kwa hiyo ndio maana tusiongelee kwamba nchi sijui Urusi, Ukraine, kwanza hapa hapa lazima kuwepo na uongozi bora. Either head boy, head girl, lazima uwe na uongozi mzuri ili ulete amani. Lazima kuwe na usawa, lazima kuwe na uwajibikaji. Tunaelewana hapo eh? Kitu kingine, ili kudumisha amani, lazima tuwe wa kweli. Lazima kuwepo na nini? Na ukweli. Udanganyifu au ubadhilifu labda wa mali za umma, hakutakuwepo na nini? Na amani. Uvunjifu wa amani sio kuwepo kwa vita, sijui turushiane mabomu, mikuki, mishale, unaona? Hata endapo kukitokea janga fulani, unaona, labda wanafunzi wamegoma wakachoma shule, pale hamna amani. Labda wanafunzi wamegoma, labda kula chakula, chakula kikaoza pale, amani haipo. Kwa hiyo amani sio mpaka tunyanyue mikuki tuanze kupigana. Kile kitu tu kuondoa ile hali ya kawaida au ile ya uhalali kupeleka kwenye hali ambayo sio ya kawaida, ambayo sio halali, ule ni uvunjifu wa amani. Kwa hiyo ukipewa dhamana ya kuongoza darasa au watu wawili au watatu, lazima uweke usawa, uweke uongozi mzuri, uwe muwazi, ukubali kushauriwa kwamba head boy, mkuu wa shule, mkuu wa wilaya, Mkuu wa mkoa, hiki kinachofanyika sicho, tufanye hiki. Kwa hiyo lazima uongozi ukubali kushauriwa, pia kunaweza kudumisha amani. Narudia tena kwamba uvunjifu wa amani sio kuwepo kwenye vita tu, hata milipuko ya magonjwa. Mfano, raia au we mwanafunzi unapangiwa kufanya usafi chooni, unapangiwa kufanya usafi jikoni, mkashindwa kufanya usafi kwa muda kadhaa, ukatokea labda milipuko ya magonjwa kipindupindu, pale amani haitakuwepo. Inatokea janga la corona, labda mmeshindwa kufata taratibu za kudhibiti nini corona. Watu tunawe maji, watu hawanawi. Tuvae barakoa, watu hawavai barakoa. Tusikae kwenye mirundiko, watu hawakai. Kwa hiyo kutekeleza pia sheria zinazowekwa au taratibu zinazowekwa kwenye eneo fulani, pia tunaepuka uvunjifu wa amani. Kwa hiyo hata magonjwa yanapotokea kwa milipuko, labda kipindupindu, corona, labda homa za manjano, pale hakutakuwepo na amani. Unakuwa na hofu, sijui nakufa lini mimi na corona. Naona amani huna. Sijui lini UTI imeniandama, amani huna. Kwa hiyo lazima tuwe wasafi, tufuate sheria za afya, maelekezo ya bwana afya, ya dokta, shusha neti, shusha neti. Deki choo, una deki choo. Naona Fyeka eneo la bweni, fanya usafi, unafanya usafi, la sivyo amani itatoweka. Tusiongelee vita tu kwamba tu sijui ushirikiano na Ukraine na Urusi. Hata hapa lazima tuweke ushirikiano, tujenge amani vizuri.
Kwa kutokana na mada yetu hapa ubaoni, anasema vitu gani vifanyike ili kudumisha amani. Tunapoongelea amani, hatuongelei tu amani labda ya Tanzania, tunaongelea amani kuhusu mataifa yote. Nimekuja na dondoo kuwa na mahusiano mazuri baina ya nchi moja na nyingine. Tunaposema mahusiano baina ya nchi moja na nyingine, tunamaanisha mfano Tanzania na nchi zingine, labda kiongozi rais wetu Mama Samia anapokuwa na mahusiano mazuri katika nchi yetu na nchi nyingine, labda Marekani, wanapokuwa na mahusiano mazuri katika shughuli za kiserikali, ni mojawapo ya kudumisha amani. Dondoo ya pili, kuepuka vitu ambavyo vitapelekea migogoro ya kuondoa amani. Tunaposema vitu ambavyo vitapelekea migogoro ya kuondoa amani ni kama vile kunapokuwa na labda nchi moja na nchi mbili zinagombania eneo moja, ndipo ndio miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea kuharibika kwa amani ya nchi au kuondoka kwa amani ya nchi. Kuwepo mikataba ya amani. Nyingine, kutetea haki za wanyonge na kuondoa kero zao. Kuondoa kero za wananchi ni kama vile wanyonge wanahitaji kufanya biashara ndogo ndogo ili kuondoa kero na kutetea haki katika nchi. Asanteni.
Sitopenda kupoteza muda kama mada yetu inavyosema kwamba vitu gani vifanyike ili kudumisha amani. Mimi kama mimi, kuna vitu ambavyo nimeviona au tumeviona katika nchi yetu vinatakiwa viigwe katika nchi za wenzetu. Miongoni mwa vitu hivyo ambavyo vinatakiwa pia vifanyike ili amani ipate kudumu au kuendelea kuwepo katika jamii ni kuzingatia uhuru wa vyombo vya habari. Vyombo vya habari ni kiungo kikubwa sana ambacho kinatoa au kinaelimisha jamii kuhusiana na swala zima la amani, ambapo jamii ina uwezo wa kujifunza kutokana na makosa ambayo yanafanya nchi jirani ama nchi za wenzetu zilizoendelea, kama vile vita ambavyo vinaendelea sasa Ukraine na Russia. Tumeona Sisi kama sisi Tanzania tunajifunza kutokana na vile vita ambavyo au makosa ambavyo ya wale viongozi wamefanya mpaka vita vile vimetokea, kwamba serikali yetu sisi kama sisi imejifunza au inaendelea kujifunza kutokana na makosa ya nchi wenzetu au nchi jirani ambayo tumepakana nazo, mfano Ethiopia na kadhalika. Pia serikali inatakiwa kutatua migogoro kwa njia ya usawa na kuzingatia sheria. Mfano migogoro ambayo inajitokeza, mfano wafugaji na wakulima. Migogoro hii inaweza kuchangia uvunjifu wa amani, ambapo mtu mmoja anaweza kukosea. Endapo serikali itakuwa inashadadia au inatetea upande mmoja, inaweza kuleta sintofahamu katika jamii. Pia swala lingine, kuzingatia haki za binadamu. Tumeona kwamba siku hizi watu wengi wana vipawa, watu wengi wengine ni maskini, wengine wana ile hali ya juu. Isiwe kwamba mtu ambaye yeye ana uwezo wa kifedha amemkosea maskini, yeye anachukua tekniki ile au anachukua nafasi ile kumnyonya au kumkandamiza yule mtu ambaye hana uwezo wa kumfanya yeye chochote au kumpeleka mahakamani. Pia swala lingine ni kuzingatia kama misingi ya demokrasia ilivyotoka kuelekeza pale na mwenyekiti kwamba kuzingatia sheria na usawa. Swala hili pia linaleta migogoro sana au linaleta sintofahamu katika jamii nyingi. Tumeona kwamba nchi ya Ukraine na Russia imekosa kujenga ule usawa au mipaka ya madaraka yao miongoni mwa rais wa Russia na rais wa Ukraine. Kila mmoja anajikuta yeye yuko juu au yuko juu ya mwenzake, ndipo inaweza kuleta sintofahamu kwa sababu ng'ombe wawili au fahari wawili hawezi kukaa katika zizi moja. Kwa hayo machache, naomba niseme asanteni.
Na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. Naungana moja kwa moja na mada yetu inayosema kwamba kitu gani tufanye ili kuendeleza, ili kudumisha amani. Hoja yangu ya kwanza inasema kuweka sheria kali kwa watu watakaovunja sheria za sehemu husika. Kwa mfano, katika hii nchi yetu ya Tanzania hivi karibuni imetokea migogoro ambao kikundi cha watu wanajiita kama panyarodi wanavunja sheria kwa kufanya fujo, kukuta mtu anampora. Kwa kuwa tumeweka sheria ambazo mtu akifanya kosa fulani anatakiwa aadhibiwe na limetendewa kazi, hivyo kimetokomeza hiyo. Kingine, kuweka sheria ambazo hazitamdidimiza mtu wa chini au hazitafanye, yani zitaweka usawa kwa watu. Hiyo inapelekea, yani hiyo sipokuwepo inavunja amani kutokana na mtu wa, kwa mfano kiongozi akawa kwa kuwa yeye ni kiongozi akawa hana mahusiano mazuri na watu wa chini, akatumia madaraka yake kuwadidimiza watu wa chini, watu wanaweza wakaleta labda mgomo ama yale maandamano ambayo yanaweza yakavunja amani ya nchi. Kingine ni kwamba kuwepo na mshikamano ama kusikilizana baina ya watu wenyewe. Kwa mfano sisi wananchi, ama nitolee hapa shuleni, tukawa sisi wanafunzi tunaelewana, tukawa na mahusiano mazuri, kwamba mimi nikiwa na shida na uwezo wa kumfuata fulani akanisaidia, hiyo inadumisha amani ya sehemu husika. Nashukuru, asanteni sana.
Nimesimama hapa mbele kwa niaba ya kutoa hoja kadhaa. Hoja inahusu nini? Inahusu kwamba vitu gani vifanyike ili kulinda amani katika dunia. Kitu cha kwanza ni kwamba ni kuwa na umoja. Kuwa na umoja kivipi? Yaani katika nchi fulani kama Tanzania na Uganda, Kenya au Burundi, kuwa na umoja wa ushirikiano kwamba Tanzania ina shida vitu kadhaa, unaweza ukaenda Kenya, ukaenda kuazima, au kwenda kukopa kwa niaba kuja kurejesha. Na hoja ya pili ni kwamba kutatua matatizo ya wananchi. Kivipi? Unakuta kama Kenya wananchi wana shida sana, huduma za afya ni mbovu, shule, watu wanahitaji kama elimu na elimu hakuna. Kwamba tukiwa nchi fulani nyingine iweze kugundua na kwenda kuwasaidia nchi hiyo ili waepukane na matatizo mbalimbali. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awajalie.
Kwa majina naitwa Sarah Apollo Singano, nasoma kidato cha nne. Nimekuja hapa mbele kuelezea mada ambayo inasema ni vitu gani vifanyike ili kudumisha amani. Hoja yangu ya kwanza, tunatakiwa nini? Tunatakiwa kuondoa makundi ambayo yanapelekea uvunjaji wa amani. Kwa mfano, kama kundi la kigaidi, kundi la Al-Shabaab ni kundi ambalo lilikuwa linaenda kufanya vurugu katika nchi mbalimbali. Asanteni.
Kwa majina naitwa Sumuledi Kimanga Matema. Mada yetu ya leo inasema vitu gani vifanyike ili kudumisha amani? Ya kwanza, kuwa na kiongozi ambaye anajali utu wa raia wake. Ya pili, kuwa na usawa baina na wanajamii wote. Ya tatu, kuwa na imani katika wanajamii wote. Asanteni.
Majina naitwa Saumu Musa Mohamed, nasoma Kidaiko Sekondari. Nimekuja hapa mbele yenu kuelezea mada inayosema ni vitu gani vifanyike ili kudumisha amani. Hoja ya kwanza, kutumia njia ya amani kwa ajili ya kutatua matatizo au migogoro. Kwa mfano, watu wanagombania kiwanja au eneo, wanatakiwa watumie wafate sheria, watumie njia ya amani kwa ajili ya kutatua hilo tatizo lao ili kuondoa migogoro. Na njia ya pili ni kuwa na ushirikiano baina ya mtu mmoja na mwingine au nchi moja na nyingine. Kuwa na ushirikiano kunakuwa na amani. Kwa mfano Tanzania ikiwa na ushirikiano na Kenya, nchi inakuwa na amani.
Kwa majina kamili naitwa Musa Mwanchuma Singisa, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kutoa hoja. Hata katika issue ya kufanya research, hauwezi ukafanya research ya kitu fulani bila kujua kwamba kitu ambacho unaenda kufanyia research ni kitu gani, umeona? Kwa hiyo kuhusu issue ya amani, yaani amani kama amani ni ile hali ya eneo fulani kutokuwa na migogoro au matatizo mbalimbali, umeona? Tunapozungumzia matatizo hapa, sio matatizo tu ya kivita. Umeona, matatizo yanaweza kuwa ya kisiasa, ya kijamii au kiuchumi. Mfano kama matatizo ya kijamii yanaweza kuwa magonjwa, umeona, matatizo ya kisiasa yanaweza kuwa vita kama hivyo, lakini pia matatizo ya nini? Ya kiuchumi yanaweza kuwa nini? Kwa mfano sasa hivi kupanda kwa bei za vitu za bidhaa mbalimbali. Umeona? Kupanda kwa bei za bidhaa mbalimbali, hili ni pigo kwa watu wale ambao wana uwezo wa chini. Lakini pia sio pigo kubwa sana kwa wale ambao wa uwezo wa juu. Umeona? Sasa niende moja kwa moja kwenye issue ya nini? Ya faida za amani. Hakuna kitu ambacho, kuna baadhi ya vitu ambavyo vina faida, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vina nini? Vina. Sasa mimi nataka kuzungumzia issue ya nini? Ya faida za amani. Faida ya kwanza hapo, amani ni chanzo cha pato la taifa. Amani ni chanzo cha nini? Cha pato la taifa. Kutokana na shughuli na kutokana na uhuru wa kufanya shughuli mbalimbali za nini? Za kinchi. Shughuli hizo ni kwa mfano issue ya tourism. Umeona?
Tourism inafanywa katika maeneo ambayo yana tourist attraction, yani vivutio vya nini? Vivutio vya utalii. Sasa katika nchi yetu tuna vivutio mbalimbali vya utalii, kwa mfano kama Mlima Kilimanjaro, Olduvai Gorge na maeneo mengine. Umeona? Sasa issue ya utalii ambayo inapelekea pato la taifa. Kwa mfano kama nchi kama nanili labda Ukraine sasa hivi ama na Russia ambazo sasa hivi ziko katika mgogoro wa kisiasa tuseme. Umeona? Ni vigumu sana kwenda kufanya utalii kule na kuongeza pato la taifa la nchi husika. Umeona? Hata kuna kivutio cha utalii cha aina gani kule sasa hivi hauwezi ukaenda kule kwa sababu ya vita. Kwa sababu ya nini? Ya vita ambavyo vinafanya nini vinatokea kule. Hivi kweli sasa hivi mtu kabisa unajua kabisa nikienda pale maisha yangu yatakuwa hatarini kwa sababu ya vita, alafu unajipeleka, hicho kitu hakiwezekani. Umeona? Kwa hiyo kutokana na kutokuwepo kwa amani kule kunasababisha pato la taifa kushuka katika ngazi ya nini, katika issue ya nini? Ya vivutio vya utalii kama hivyo. Umeona? Hiyo ndio pointi ya kwanza kwa staili kama hiyo. Lakini pia pointi ya pili, husaidia watu kuepukana na umaskini. Yaani amani inasaidia watu kuepukana na nini? Umaskini, kutokana pia na uhuru wa kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Shughuli za kimaendeleo ni nyingi. Kwa mfano kama kilimo, umeona watu wanafanya shughuli za kilimo kwa sababu ya kuinua nini? Maendeleo yao ya wenyewe binafsi. Lakini pia vile vile shughuli nyingine ya kiuchumi ni hiyo hiyo tourism pia. Lakini pia shughuli nyingine ya kiuchumi ni mining, yani migodi. Umeona? Sehemu ambapo kuna amani watu huwa wanashughulika na hizo shughuli kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutoa umaskini. Tunajua kabisa njia mojawapo ambayo yaani inapelekea watu kuepukana na umaskini ni nini bwana? Ni kufanya shughuli kwa kufanya kazi kwa bidii. Je, shughuli hizo ni zipi ambazo tunazifanya? Kama kilimo sasa, migodi, nini nyingine, tourism, umeona? Sasa katika nchi ambazo zina yaani kuna political instability, yaani kutokuwa na amani, sawa? Hizi shughuli haziwezi zikafanyika. Uenda mgodini kupiga kazi kule, washangaa bomu limeanguka limeangukia humo ndani. Umeona? Kwa hiyo itakuletea itagharimu maisha yako, umeona? Hiyo ndio pointi ya pili. Lakini pia pointi ya tatu hapo, amani inasaidia kufanikisha kwa shughuli mbalimbali za kiserikali. Shughuli hizo ni zipi? Kwa mfano kama shughuli nzima ya nini? Ya uchaguzi. Wakati ule wa uchaguzi, yaani wale wagombea wanatoka maeneo mbalimbali kwenda maeneo mbalimbali pia nini bana, kwa ajili ya kumwaga sera zao. Wananchi kama wananchi wanajitoa kwa ajili ya kwenda kuchagua ama kuwapigia kura viongozi ambao wanawataka au viongozi ambao wanataka waongoze katika nchi husika au katika jamii husika. Umeona? Sawa, ile issue ya nini ya political instability ikiwepo hii hapa, mtu atashindwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye issue ya nini bana ya election yani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutokuwa na amani. Mtu anajua kabisa sasa hivi nikitoka hapa labda kwenda labda Msente, sitaweza kufika kwa sababu ya kutokuwepo kwa amani katika maeneo haya. Umeona? Kwa hiyo mtu hawezi akafanya nini? Hawezi akaondoka. Kwa hiyo amani kama amani inapelekea nini? Kufanikisha kwa shughuli mbalimbali za kiserikali ikiwemo nini? Issue ya uchaguzi. Pia hapa pointi nyingine ambayo inahusu faida hapo ni amani husaidia watu kujifunza dini. Umeona? Yaani katika eneo ambalo halina kuna amani, tuseme kama Tanzania, mtu ana uhuru mkubwa wa kujifunza masuala ya dini, yaani kwa amani, form of peaceful. Lakini maeneo ambayo hakuna amani, mtu hawezi akajifunza. Yaani watu ambao wanajifunza dini katika maeneo ambayo hayana amani ni wale ambao wana imani thabiti za moyoni kuhusiana na dini zao. Lakini katika maeneo wale watu ambao hawana imani haipo ya kutosha, hakika hawezi akajifunza dini. Unajua wengine mpaka tusukumane katika mambo ya nini? Ya mambo ya dini nini? Umeona? Sasa hebu niambie, huyu mtu nchi ambayo nchi ni ina amani, lakini katika issue ya dini mpaka umsukume ama umkumbushe kwa everyday, umeona? Haya, hebu niambie, huyu mtu akija kuishi katika nchi ambayo haina amani, atajifunza? Issue hawezi akajifunza. Umeona? Kwa hiyo kwa machache kama hayo, mimi nipende kusema tu hadha, salamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Tulikuwa leo tunajadiliana au tuna semina kuhusiana ni vitu gani vifanyike ili kudumisha amani. Tunaona wanafunzi mmetoa michango mingi sana mizuri, mmetoa michango mingi ambayo inaenda kujenga zile hoja zenu. Kwa maana zile hoja ulizozitoa ndizo hizo ambazo tunatarajia nchi zingine zifuate misingi hiyo ambayo Tanzania tunayo ili ziweze kudumisha amani. Tunapozungumzia ushirikiano, tunaona rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anavyotoka nje ya nchi kwa ajili ya kutafuta ushirikiano baina ya Tanzania na nchi nyingine. Ushirikiano huo Unasababisha urafiki uliokuwa umekithiri ambao wa kusaidiana kwenye shida na raha. Lakini pia Mama Samia kila akitoka nje ya nchi, akienda Marekani, akienda Uingereza, huwa anarudi na baadhi ya pesa ambazo zinaendeleza miradi yetu mikubwa mikubwa. Kwa hiyo naomba tumpongeze mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa makofi matano. Awali ya yote tunaona mkuu wetu wa wilaya namna anavyopambana katika kusimamia yale mambo ili kuweka amani. Kila tukio linalotokea katika halmashauri yetu au katika wilaya yetu ya Handeni, mama yetu Silili Mchembe anakuwa kipaumbele katika kupambania amani ya eneo letu. Kwa hiyo sisi kama walimu, sisi kama wanafunzi, ni lazima tujue misingi gani ambayo tunaenda kuifanya au kuitekeleza ili kudumisha hii amani ya nchi yetu. Kwa hiyo wanafunzi wote mmetoa hoja nzuri, mmetoa hoja zenye kujenga, lakini yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha wewe kuweza kutoa hoja nzuri yenye kusaidia mtu mwingine na mtu huyo ampelekee mtu mwingine ili amani ya Tanzania iendelee kulindwa. Lakini pia tunaishukuru sana sana tena sana hii taasisi ya Al-Itrah Foundation kwa kuja mara kwa mara kuendesha hizi semina kwa niaba ya wanafunzi wetu kupata kile kitu ambacho kinakuwa tunaita chakula ya roho au chakula ya ubongo. Mwanafunzi anapopata semina elekezi, anapopata semina shirikishi, inamsaidia kupambanua mawazo yake. Wanafunzi mnakuwa, tunasema mnakuwa na ubongo ambao unawaza sehemu moja. Kwa hiyo tunapopata semina kama hizi mara kwa mara zinakuchakachua uweze kufikiria vitu vingine nje ya hapo unapofikiria. Kwa maana leo tumepata semina kuhusiana mambo gani yafanyike ili amani ya nchi iweze kudumishwa. Kwa maana sio nchi ya Tanzania tu, nchi zingine zote. Tanzania tayari amani ipo na bado tunaendelea kuienzi na kuiendeleza amani yetu. Je, nchi zingine nini wafanye? Kwa maana semina hii imetujenga sisi na imetujenga wengine katika kufanya mambo yale yaliokuwa mazuri. Asanteni kwa kushiriki na karibuni sana.